KTN.
Na tusalie katika masuala ya kisiasa. Chama cha ODM kitakuwa na mgombea urais katika uchaguzi mkuu mwaka 2027. Haya ni kulingana na viongozi wa ODM walioshiriki ibada katika mtaa wa Kawangware hapa Nairobi. Viongozi hao wamesisitiza kwamba hawataunga mkono serikali ya Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Haman Kamariki na mengi zaidi.
Wimika abikuhambane bosi kuruchendo.
Ibada ya Jumapili katika kanisa la Costa Pentecostal Assemblies of God Kenya PAGK eneo la Kawangware, kaunti ya Nairobi, iligeuka kuwa jukwaa la siasa za chama cha ODM.
Hawa ndio kwenye kuhujumu demokrasia kila siku. Wanashika vijana wetu eti kwa sababu mtu ameandika kitu kwa Facebook unatumiwa polisi na DCI. Hao ndio watu tunaambiwa maadili yetu inafanana na wao.
Viongozi hao walimtaka Sifuna kutoa mwelekeo wa wazi kuhusu hatma ya chama cha ODM.
Mtu akithubutu kumtoa Sifuna katika ODM Secretary General, hiyo ndio itakuwa mwisho wa ODM.
Secretary General, tupatie mwelekeo. Chama chetu hakijakuwa chama cha kujipendekeza.
Wanasema kwamba huyu ndugu yetu ati afukuzwe kwa chama, ati anyang'anywe kiti ya Secretary General. Mimi nikasimama pale nikasema, mkifukuza Sifuna hata mimi naenda.
Akizungumza wakati wa ibada hiyo, gavana wa Siaya James Orengo alisema ni lazima chama cha ODM kiwasilishe mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu ujao.
Mtu anakuja na presidential candidate na ODM haina presidential candidate. Haya itakuwa maajabu. Wangapi wamekubali ya kwamba ODM must have a presidential candidate?
We are capable of producing a presidential candidate.
Mimi ni chuma. Tutapelekana hii dunia, hatutarudi nyuma, na nimewaambia wakirudi nyuma wataona cha moto.
Viongozi hao pia walimshutumu Rais William Samoei Ruto.
Yale yote mnaambiwa mpeleke watoto shule with or without uniform, ile ni siasa na porojo. Kwa maana mtoto atakula nini akifika pale? Tafadhali, kama kanisa, kuna taifa rafiki ambalo linaitwa Singapore. Balozi wao ambaye ako katika ikulu ya rais ya Kenya, mumuombee huyo balozi, ndio mwaka kesho wakati muhula wake wa ubalozi unaisha, arudi kule Singapore, aende wakaishi kule kwa amani.
Mama haezi pika chakula na baba mwenyewe ame lose hope. Kisha tunaambiwa ati tunaenda Singapore. Hauwezi enda Singapore ukiwa na njaa. Hauwezi enda Singapore kama una karo ya shule. Hauwezi enda Singapore kama hakuna pesa ya matibabu.
Na baada ya ibada hiyo, mrengo huo ulioongozwa na Gavana Orengo uliandamana hadi soko la Kawangware.
Ati mnasemaje? Mnasemaje nyinyi Dago?
Haman Kamariki, KTN.
Na tusalie katika siasa za ODM. Mkutano wa mashauriano wa wajumbe